Wananchi wa vijiji vitatu vya Kinyika, Kinyali na Mbweleli vilivyopo wilayani Iringa wamepitisha sheria ndogo zenye lengo la kuhifadhi wanyama wa maeneo yao na utunzaji wa rasilimali za misitu zinazowazunguka. Hatua hiyo inatokana na malalamiko ya muda mrefu ya uharibifu wa mazingira na uuaji hovyo wa wanyama wanaokatisha kwenye vijiji hivyo wakitokea hifadhi ya taifa ya Ruaha kuelekea Mikumi. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Huenda sheria ndogo zilizopitishwa na wananchi kwa msaada wa asasi ya wanasheria watetezi wa mazingira nchini LEAT na kuidhinishwa na baraza la madiwani wa halmashauri hiyo zikawa mwarobaini wa malalamiko ya madiwani ya kukithiri kwa uharibifu wa mazingira.
Kwa kasi hii inayoiona ya uharibifu mkubwa na ukataji mkubwa wa miti unaofanyika sasa, yani tuko nyuma na kuna uwezekano kwa taarifa hii kama mtu anaiona na anaweza kashangaa.
Afisa mazingira wa LEAT Edna Tibaijuka amesema lengo la sheria hizo ni kuona wananchi wanakuwa na matumizi endelevu za rasilimali za misitu na wanyamapori.
Lengo labda dhumuni la kuwawezesha halmashauri za vijiji ni kuhakikisha kwamba wanasaidia matumizi endelevu ya rasilimali kama misitu na wanyamapori, lakini pia ni kulipa jukumu halmashauri amini kamati za maliasili kuhakikisha kwamba wanahakikisha maliasili kama misitu na wanyamapori zinatunzwa katika hali ya uendelevu na kuruhusu matumizi dumivu.
Mwanasheria wa halmashauri hiyo Kisambila amesema sasa kijiji kitakuwa na uwezo wa kusimamia sheria hizo kwa kuadhibu wanaokiuka sheria ndogo badala ya kutegemea halmashauri na hivyo kuongeza ulinzi kwa rasilimali zake.
Kijiji ni serikali na kijiji kina uwezo wa kujitengenezea sheria zake ndogo kwa ajili ya kurahisisha usimamizi wa aidha shughuli za maendeleo au udhibiti wa mambo fulani kwenye kijiji husika.
Nihamasishe na vijiji vingine vingi ambavyo havijafikiwa na mradi huu, vyenyewe kwa kadiri ya eneo lao walivyo waweze kutunga sheria ndogo, aidha kusimamia misitu au kusimamia ardhi au kusimamia vyanzo vya maji. Vyovyote ninavyoona itasaidia sana katika jambo hili.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.